Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa na Agosti 24 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza na gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema watano kati ya 19 waliokuwa wabunge Chadema wateuliwa Chama cha Mapinduzi. Watano kati ya 19 waliokuwa wabunge wa Chadema wateuliwa CCM. Lakini Dr. Migiro katibu mkuu mpya CCM. Lakini bado kuna habari inayosema Makala aweka kando CCM kiongozi amrithi. Lakini aliyekuwa Dedi Kigoma jela miaka 20. Aliyekuwa Dedi Kigoma jela miaka 20. Lakini mgambo wayangukia serikali ajira za kudumu. Mgambo wayangukia serikali ajira za kudumu. Lakini Rais Samia mteua Makala RC Arusha. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Nipashe. Kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema mwenyekiti mtaa mbaroni kwa madai ya kuuza kiwanja. Mwenyekiti wa mtaa mbaroni kwa madai ya kuuza kiwanja. Je, unajua wa kwanza atakuwa wa mwisho? Hilo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini enzi mpya CCM, Asha Rose Migiro abeba mikoba ya Nchimbi. Asha Rose Migiro abeba mikoba ya Nchimbi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini sura mpya zilizopenya ubunge. Sura mpya zilizopenya ubunge, akiwemo Babalevo, lakini kuna Paul Makonda, lakini walioachwa akiwemo Ngenda Kirumbe, pamoja na Ummy Mwalimu. Lakini saa 2 kikao msajili ACT Mona Lisa sakata la mgombea uraisi. Lakini askofu asisitiza kuliombea taifa. Askofu asisitiza kuliombea taifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Mtanzania leo lenye ukurasa wa mbele kuna habari inayosema INEC yakanusha uzushi wa Polepole. INEC yakanusha uzushi wa Polepole. Lakini Dr. Asha Rose Migiro awa katibu mkuu CCM. Dr. Asha Rose Migiro awa katibu mkuu CCM. Na huko Umi amfuata Januari. Umi amfuata Januari, atupiwa virago vyake kamati kuu. Lakini Kirumbe Ngenda aondolewa Kigoma mjini kumpisha Babalevo. Kirumbe Ngenda aondolewa Kigoma mjini kumpisha Babalevo. Mtoto wa Lowassa naye aonyeshwa mlango. Mtoto wa Lowassa naye aonyeshwa mlango. Lakini Jessica Magufuli naye apenya viti maalum. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mtanzania leo. Lakini kuna habari inayosema Dr. Rwakatare ang'ara Mlimba. Dr. Rwakatare ang'ara Mlimba, Asenga apeta tena Kilombero. Asenga apeta tena Kilombero. CCM ya mwamini tena Dr. Rweikiza Bukoba vijijini. CCM ya mwamini tena Dr. Rweikiza Bukoba vijijini. Lakini majina ya mawaziri wote walioshinda kura za maoni yarudi. Majina ya mawaziri wote walioshinda kura za maoni yarudi. Lakini Amos Makalla ateuliwa mkuu wa mkoa Arusha. Amos Makalla ateuliwa mkuu wa mkoa Arusha. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mtanzania. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo linaandika Zanzibar na Australia kushirikiana sekta ya kilimo. Zanzibar na Australia kushirikiana sekta ya kilimo. Na Dr. Biteko aipongeza REA kusambaza umeme vijijini. Dr. Biteko aipongeza REA kusambaza umeme vijijini. Lakini habari kubwa ni CCM yamaliza kazi. CCM yamaliza kazi, yateua watakaosimama majimboni. Viti maalum, Dr. Migiro athibitishwa kuwa katibu mkuu mpya. Dr. Migiro athibitishwa kuwa katibu mkuu mpya. Lakini habari inasema CCM yamaliza kazi. Na polisi yamshikilia mama aliyeua mtoto. Polisi yamshikilia mama aliyeua mtoto. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Na serikali yashauriwa kupandisha kodi kwa vilevi vikali. Serikali yashauriwa kupandisha kodi kwa vilevi vikali. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Taifa Jumapili inaandika nitatoboa yote, nitatoboa yote. Lakini bado kuna habari inasema Raila na Ruto watenga wamtega Kalonzo. Raila na Ruto wamtega Kalonzo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa jumapili ya leo. Lakini Wamachinga gazeti lako Sauti ya Wanyonge lina habari kubwa inayosema Rais Samia amteua Makala kuwa rasi mpya Arusha. Rais Samia amteua Makala kuwa rasi mpya Arusha. Lakini bodi ya bima ya Amana yapata mkurugenzi mkuu. Bodi ya bima ya Amana yapata mkurugenzi mkuu. Panga la uteuzi la Liza Makada CCM. Panga la uteuzi la Liza Makada CCM. Lakini Dr. Migiro abeba mikoba ya balozi Nchimbi CCM. Dr. Migiro abeba mikoba ya balozi Nchimbi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hilo ni gazeti lako la Machinga Sauti ya Wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Wamachinga naandika Eto'o, Tanzania mpira uko vizuri. Huyu ni Samuel Eto'o asema Tanzania mpira uko vizuri. Lakini Kabudi kongole kwa Stars. Kabudi atoa kongole kwa Stars. Gwalala yuko kamili na ligi kuu. Gwalala yuko kamili ligi kuu. Lakini Maema nimefurahi kujiunga na Simba. Huyu ni Maema asema nimefurahi kujiunga na Simba. Lakini kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye michezo linaandika Gusa Chia rudi upya. Gusa Chia rudi upya. Ikua Conte Pacome Chikola wakichafua Victown. Lakini huyu Asinki ni Dickson Job mpya. Huyu Asinki ni Dickson Job mpya. Forzi kumbakisha Mzize Yanga. Forzi kumbakisha Mzize Yanga. Lakini Shabalala kuwa kivutio Wananchi Day. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti lako la Mwananchi kwenye michezo, gazeti lako la Mwanaspoti na lenyewe kurasa za michezo linaandika vita tano ngumu Yanga. Vita tano ngumu Yanga. Lakini Fadu ashusha mkwara mzito Misri, awataja mastaa. Fadu ashusha mkwara mzito Misri, ataja mastaa. Frank Assinki saini mwaka mmoja Yanga. Hilo ni gazeti lako. Lakini Simba pamoto, Maema hawa ngoma nzito. Sudan Algeria vita nzito Uganda kuikabili kuondolewa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.